Roundup Midweek ya pili. Kama ambavyo nimekuambia kwamba kutokana na mambo yanayotokea hapa katikati inabidi na sie tuwe nachukua muda kuweza kuyajadili na kukufikishia, kwa sababu ukisubiri mpaka Jumapili wakati mwingine vitu vinakuwa vimeshaishiwa na nguvu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu tena katika Roundup Midweek ya pili. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugambwa,
Yes, yes.
Godfrey Rugambwa
Lord Heri K, King Bay pamoja na Dr. Chachu.
the trainer.
Guys, kuna utafiti bwana kitaalamu kabisa umetolewa na gazeti la Mwananchi.
Nimeusoma kwenye gazeti la Mwananchi
Wao ndio wameutafuta, wameongea na madaktari.
na wameufafanua, wameudadavua.
Sasa kichwa cha habari kinasema utafiti waonyesha asilimia 24 wanaume Kinondoni wana tatizo la nguvu za kiume. Iliandikwa Mei 19 mwaka 2019. Utafiti uliofanyika katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ulionyesha kuwa asilimia 24 ya wanaume wana tatizo la nguvu za kiume. Utafiti uliofanyika, mkuu wa kitengo cha utafiti katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dr. Pedro Pallangyo anasema utafiti huo uliofanyika mwaka 2016 uliwachunguza wanaume 18,441 wote wakazi wa Dar es Salaam wilaya ya Kinondoni. Hii ni margin kubwa sana, watu hawa wengi. Maana mwingine anaweza akafanya research watu 10 afu akatuambia hivi.
10, yeah.
Yeye kafanya sio mchezo.
Watu 18,000 ni wengi sana.
Wengi sana.
Hapa wamemnukuu, tulitumia dodoso moja linalotumika kimataifa linaloitwa IIEF5 ambalo ni maswali maalum yaliyoandaliwa na kuchunguzwa kama anaweza kutoa majibu sahihi kwenye uchunguzi wa hilo tatizo. Linatumika kimataifa, lilithibitishwa na shirika la afya duniani WHO. Tulichowachunguza wastani wao ni umri wao. Tuliwachunguza wastani wa umri wao ulikuwa miaka 47, karibu asilimia 60 ya wanaume wote waliokuwa na uzito kupindukia, wanane kati ya 100 walikuwa na tatizo la kisukari na asilimia 61.5 walikuwa na shinikizo la juu la damu, anasema Dr. Pallangyo. Anasema walitumia dodoso katika kuangalia kama kuna wenye shida za nguvu za kiume. Asilimia 24, karibu robo, waliripoti kuwa na shida katika nguvu za kiume. Anasema wakati wakikusanya takwimu walihusisha sababu za upungufu huo na kubaini ni uzito mkubwa kupindukia, uvutaji wa sigara, unywaji pombe kupindukia, magonjwa hasa shinikizo la juu la damu na kisukari. Kwa ujumla tuliweza kugundua kuwa wanaume waliokuwa na umri juu ya miaka 55 waliokuwa na historia ya uvutaji wa sigara, uzito kupindukia, uwiano usio sawia kwenye BMI, uzito urefu juu ya 24.9, historia ya kisukari, shinikizo la damu, waliripoti upungufu wa nguvu za kiume kwa kiwango cha juu zaidi ikilinganisha na wengine. Inaendelea. Ni ndefu sana, kwa hiyo tumeweza kuelewa guys. Huu ni utafiti wa kitaalamu kabisa ambao uliwahusisha wanaume. Inaona kama vijana wa miaka 22, 25 machawawa hapa naona kama vile hawamo hapa.
Maana unaona 47.
Hapo
Alafu by the way,
Watu wazima.
watu wazima 16.
hii research ilifanyika 2016. Siku zote hizo kwa nini walikuwa hawajatugea mpaka imekuja kukiki?
Hii 2019 miaka mitatu.
Yes, unajua mtu alichimba akalikuta akalileta.
Ndio akalikuta au akalileta. Maana ndio ilikuwa story hapo miaka 47.
Lakini mmeona jamani matatizo, unene. Inabidi tuanze mazoezi, pombe,
Pombe, sigara,
Pombe, sigara.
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 Yeah.
Na of course hizo zote ndio shughuli.
Na uzito.
Hizo zote ndio zinapatikana Kinondoni.
Au ndo
Make bata kama lote pale. Sigara, mapombe makali.
Hivi Mbagala iko wilaya gani? Temeke?
Temeke.
Je, vipi bana? Republic naona mko vizuri.
Kuwe msingi kiuno baba. Mcheza munde za kutosha wanafanya mchezo ni. Vijana wakuu wanakuwa na kushiba, wanakuwa na nini, ufikiri kuwe bata hamna. Watu kuwe wanajua, watu wanajua tu kuishikilia nani.
Of course style ya vijana wa kule.
Ne.
Huo ndo style yao.
Na ndio maana biashara ya mundende na nini
Kule ndo mahali pake.
Mae kishungi kuwe
Unajua kila sehemu kuna wateja, yani Wakongo wakija na lile vumbi
kule ndo mnatengeneza au?
vumbi. Kuwe ndo linaisha.
kule ndo mahali pake. Huwezi kuleta Kinondoni.
Kwa nini?
Atatumia saa ngapi wakati mtu ana hela muda wote anakula bata mara kwa element yuko wapi? Mtu wa Mbagala ataenda element kufanya nini?
Ila Kinondoni watu wanakula bata jamani.
Mlimani City ataenda kufanya nini? Ala. Sababu kwanza
See.
Yaani wewe angalia Sinza, angalia Kinondoni yenyewe.
Kinondoni wanajua kutafuta hela, sawa? Na wanajua kuitumia. Sijui unanielewa? Huku kwetu huku watu wa kusini huku ni wavivu. Muda wote wao wanakaa maskani kubeti tu. Hamna shughuli. Sasa kubeti mpaka liteme lini? Sasa hivi tunavyozungumzia Kinondoni hapa kuna watu wako nani? Nini? Nani fish market pale. Sawa? Da free market, kuna Cape Town fish market.
Cape Town.
Sasa hivi tunavyozungumza watu wanazungumzia deals ambayo inaweza ikatema next week.
Samaki samaki saa 8 watu wanapiga wanakulabu.
Samaki samaki. Wako Mlimani City ambao deal wanazungumzia mtu inapiga B milioni 500, 600. Mtu wa Mbagala anazungumzia hilo kutokea wapi? Sasa sana yeye amezungumza kabeti kapata 25,000 yake, 50,000 ndo basi. Akishapata 50,000 munde ndio kipakiti kimoja kile jelo au 1500. Akikipata kile Akija story maskani ndio hivyo, mwanangu jana nilimburuza balaa, ndio amemaliza. Ndio matumizi yake yameishia hapo. Ajui swala la kupiga pamba yeye alipo, bata alipo. Yaani wao amekwenda ameishia safari yake ni kutoka nyumbani kwenda sehemu ya betting na kurudi basi. Ukimuuliza mara mwisho umeenda lini Kariakoo Posta, akumbuki. Sasa hilo bata inatokea hapo. Kwa hiyo kule watu ndio wana nguvu zao sio za nchi hii. Lakini Kinondoni watu wanakula good time. Hivi tunavyozungumza sasa watu wanakula good time.
Kinondoni watu wanakula bata.
Mapombe makali nenda saizi.
Nenda Masaki. Bata, watu wanakula bata kila siku mpaka asubuhi.
Kila siku mpaka asubuhi.
Yaani kila habari iliyokuwa kichochoroni, mtaani imejaa.
Sasa huo muda kweli wa kupata nguvu ya kumhudumia mama unaipata wapi?
Anaipata wapi? Mipombe mikali kila siku. Sijui unaelewa, mtu anakunywa analipa mwisho wa mwezi. Sijui unaelewa, lakini huko kwetu mtu anakunywa pale, mteja anajulikana tu kwamba bwana wewe lete, andika bili. Mwisho wa mwezi akija anakuja na clear. Sasa Mbagala anadhaminika mwisho wa mwezi. Kwanza anampa nani kwamba ndugu yangu nisaidie? Anayempa nani mpaka akamdhamini? Wakienda Tony Garden tu pale tajiri mwenyewe mkali.
Ndio kiwanja chenu hicho.
Ndio kiwanja chetu.
Hilo kiwanja chetu hiko.
Kiburugwa.
Ndio kama
Hatudhaminiki. Watu msingi wao, yani source ya mkwanja wao ni kubeti. Kama sio kubeti, udalali wa chumba. Samahani ndugu zangu, najua mtaona kama mimi nawakwaza, lakini ndo nazungumza tubadilike.
Watakuchana mpaka ukome.
Mlichane hicho kitu tubadilike. Yaani wewe dili yako ni kubeti, udalali wa chumba, mtu anataka gari kukodi, ya harusi, ndio dili zao, wamemaliza. Sasa kipato chake kwa mwezi shilingi ngapi? Kwa hiyo lazima nguvu za kiume, yani yeye starehe yake huko ni msingi kiuno tu. Yaani huko munde ndio zinanunuliwa kama zote.
Msingi kiuno.
Na mtu akishapata game, sasa angalia kule kwetu kwa tofauti. Mtu kwa mfano sasa hivi ameahidi sasa hivi saa 3 hivi. Saa 4 ana mtu. Yaani akifika maskani tu, akiulizia tu pale, mwanangu ya kwangu imeisha. Mwanangu anapozama hivi.
Watu wanazo kwenye wallet.
Yaani wote wanazo kwenye wallet.
Watu wanazo kwenye wallet.
Yaani wote.
Wanazo.
Yaani hawezi akaja pale akakuta watano akakosa.
Mundende. Mundende.
Kila mtu munde ndio kishungi hizo.
Yaani watu wanazo kwenye wallet.
Allah, vumbi la Kongo.
Vumbi la Kongo.
Mkuyati.
Mkuyati.
Mkuyati, yani upo kwenye wallet. Kama uko kwenye wallet kwenye maskani kwa juu kwenye nani watu wameweka.
Kwenye bati.
Kwenye bati imeweka. Yaani upo muda wote. Nenda Kinondoni, wakuta washikaji wamekaa pale, afu wewe ulizia munde. Wako unaita habari za wapi? Wewe uliza Grant C, Jack Daniel nini ndio midudu watu wanapiga. Sababu mzigo wanao. Huku kwetu ndio hii biashara yenyewe. Yaani ukiuliza munde, yani sio issue. Ukiuliza tu unapewa. Kinondoni mtu akitaka munde atautafuta na bwana mpigie fulani, mpigie fulani mpaka atoke mtu Temeke na boda boda ndio aule Kinondoni.
Mpaka kome.
Umeona hiyo tofauti?
Na sasa kuwa unakuta vumbi la Kongo. Vumbi la Kongo yani ndio linatumika sana.
Vumbi la
Yaani unakuta limekaa.
acha kabisa.
Kwa hiyo kuwe msingi kiuno ndo mahala pake.
Ndio mahali pake. Watu wa huku wavivu.
Mtu anapiga zake dona.
Huku huku nani Temeke?
Watu wa Kinondoni hawa. Hawa.
Huku wavivu, huku Kinondoni.
Kwa wana muda.
Hawa Kinondoni kuambia kwamba wameishiwa nguvu za kiume. Sishangai, sababu ni hustlers, wanajua kutafuta hela. Sasa kutafuta hela ndio wanajikuta hiyo mipombe mikali, masigara, manini, yani hela zao ndo zinawasababishia wanakosa nguvu za kiume.
Bata.
Na munde ndio anataka kutumia. Yeye anataka bata kuliko hiyo.
Kwa hiyo hii ina picha gani aisi kwa sisi wakazi wa Kinondoni, Dr. Chachu?
Kumbe yes, bora umepeleka kwa Dr.
Wewe Ubungo wewe.
Chachu. Mwa mwana saikolojia anajua.
Pamoja yuko Ubungo 2016 Kinondoni.
Na of course anashinda huko siku zote.
Nafikiri Chachu haja
Iwe ikaze vizuri.
Yes.
Dr. Chachu nimemwacha hoi. Hiyo ndo Mbagala yetu.
wanasema 2016 Ubungo ilikuwa bado haija.
Ilikuwa Kinondoni.
Okay.
Ilikuwa bado Kinondoni.
Mimi basi kama haikuwa huko, mimi niko Ilala kwa sababu mimi naishi Tabata.
Ah, uko Ilala wewe.
Tabata Ilala.
Yes, mimi niko Ilala.
Ilala.
Okay.
Unavyowakataa.
Yaani Dr. anapozunguka huko hataki kuonekana yeye mwanaume wa Kinondoni.
Hataki kuonekana kama Kinondoni.
Ndio chake anazungumza. Anakimbia.
Kabisa.
Dr. bwana.
Mimi naishi Tabata, lakini kwa mwingiliano wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam kwa siku unaweza ukaburuza zote kulingana na mizunguko yako
Of course.
Hapa penyewe uko
hapa
Hapo
Kinondoni hapa.
wenyewe si ndio?
ulipo wenyewe uko Kinondoni. Ila wewe sio mwanaume wa Kinondoni.
Kwa hiyo ni mkoa wetu wa Dar es Salaam una mwingiliano.
Kwa kuna mwanaume wa da, alafu mwanaume wa
Na mwanaume
Mwanaume wa Kinondoni.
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 Umeona hizo meme zilizojaa za wanaume wa Kinondoni?
I say.
Nimeona mwanaume wa Kinondoni akiona panya.
Mimi ngoja nichambue kidogo.
Doctor.
Yeah.
Utafiti umefanyika kitabibu, waliofanya ni madaktari kutoka taasisi ya moyo wa Jakaya Dar es Salaam katika hospitali ya Muhimbili.
Yeah.
Kwenye utafiti kunakuwa na mazumuni zile objectives kwa kuanzia mnachokitaka na rika mnalolikusudia. Lakini hapo nilichoona zaidi ni watu wazima kuanzia miaka 40 na kuendelea. Sasa mimi nataka ni broad kidogo ili tunasemaga round up sio tu kucheka, lakini pia tunatoa elimu kubwa kwa ajili ya
Yeah.
Tunaelimishwa.
watazamaji wetu.
Yeah.
Hakuna maisha yaliyompa athari mtu mzima hayajaanzia katika ujana. Yaani Godi akitimiza miaka 47, 45 akashindwa kushiriki tendo la ndoa vizuri na mke wake, Maanake kuna changamoto zilianzia huku akiwa na miaka 25, 26, 30.
Sure.
Sasa huku tunaanza kupata yale matokeo. Kwa hiyo hawa watu wazima ukiangalia hizo sababu, matumizi ya sigara, mihadarati, pombe ipo katika kundi la mihadarati na maisha ya mapito ya waliokuwa wanapita katika ule umri wa kuhaso, ndio yana reflect changamoto katika maisha yao ya ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ukiangalia sasa, ukiachana na sababu, tunagawa sababu tatu kwa watu ambao matatizo ya nguvu za kiume. Sababu ya kwanza ni za kitabibu, maradhi au wamezifanya maradhi,
Ambazo hawa ndo wamedili nazo.
Wamedili nazo.
mfano ya kisukari, matumizi ya dawa muda mrefu, dawa za binadamu, uzito mkubwa, ni sababu za kitabibu.
Yeah.
Sababu za pili tunasema ni sababu za kimazingira. Sababu za kimazingira, umepitia katika mazingira gani? Ndio hao umekaa na watu ambao matumizi ya vileo, mihadarati, hizo haswa ambazo wanasema godi, kulingana na mazingira uliopo yana reflect au yanasababisha wewe kuweza kupata hiyo changamoto ambayo uliokuwa nao. Ya tatu ni sababu za kisaikolojia
Ambazo nadhani ndo nyingi.
Ndo
ambazo
Nyingi.
nyingi.
sasa ni nyingi mno, kwa sababu hao ni madaktari wa kuzichambua kwa kina.
Yeah.
Sababu za kisaikolojia pia haziko mbali na sababu nyinginezo, na zenyewe zina reflect pia age hivyo hivyo. Kwa mfano, ndio hii mtu mzima ambaye alikuwa na miaka 18 mpaka 30 anafanya masturbation, lazima akiwa na miaka hiyo lazima apate athari kwenye ndoa yake, si ndio? Leo hii mtu mzima ambaye ana maisha yake ya familia na migogoro usiku na mchana mpaka hamu ya kushiriki tendo la ndoa ikakata, lazima katika hiyo age pia hiyo hamu itatoka wapi?
Yeah.
Lakini ukiachana na hiyo tafiti ni nzuri. Kilichokuwa ni mkanganyiko katika jamii, nini maana ya upungufu nguvu za kiume?
Yes.
Unajua bado ni definition ambayo iko yani haieleweki.
Yeah.
Yeah.
Eti God unaelewaje?
Na nimeona kuna mtu alikuuliza dokta, hivi nini maana nguvu
Yes.
Labda tuchukue fursa hii dokta utufafanulie.
upungufu wa nguvu? Yes. Yani kuna mtu aliuliza hilo swali.
Aliuliza kwenye Instagram nika screenshot
Yeah,
Yeah.
nikaiweka pale. Mimi nataka kuona kwamba je, ni nini?
Nguvu za kiume ni nini?
Yaani unajua bado ni mkanganyiko mkubwa.
Yeah.
Uwezo wa mwanaume kutamani, uume wake kusimama wima, kuweza kupenetrate vizuri katika uke, mwanaume kuwa imara usipokuwa hafifu, na kuweza kumridhisha mwenzake akishiriki tendo la ndoa zaidi ya dakika 1, zaidi ya dakika 3, asizidi dakika 15, tunasema na nguvu za kiume.
Mm. Mm. Okay.
Nimeeleweka hapo sijui?
Uh-huh.
Umeeleweka definition, na najua
Nimeeleweka?
Eh.
wasikilizaji, watazamaji iko kipande watakirudia kila saa.
Wata.
Wanakirudia kila saa ili kumsikiliza dokta amezungumzaje. Maana si anawahusu.
Lakini ukiwa unafanya tendo la ndoa, unamaliza mshindo wa kwanza chini ya sekunde 30, chini ya dakika 1.
Eh. Kama Tonto alivyomwaibisha mmewe.
Yeah.
40, 42 seconds man.
Yes, lakini usizidi dakika 15. Ukizidi dakika 15 pia unaonekana una shida.
Tatizo nalo.
Lakini ukiwa chini ya dakika 1 pia una shida. Je, muda mzuri ni upi sasa? Kwa sababu hapo pia unawachanganya watu. Muda mzuri ni upi sasa, si ndio?
Yeah.
Na vile vile mkanganyiko uliopo kwamba je, baada ya mshindo wa kwanza ni muda gani unatakiwa urudi kwa ajili ya mshindo wa pili na kuendelea. Pia
Hata uoma.
mshindo wa kwanza baada ya mke na mume au wapenzi kukutana, mwanaume baada ya kupata mshindo wa kwanza ni muda gani unatakiwa kitaalamu urudi kwa ajili ya mshindo wa pili na kuendelea? Kwa sababu utakuta mtu mwingine anakaa yani akishamaliza mshindo wa kwanza ndio imetoka. Sawa sawa.
Kama wa Kinondoni akitoka hapo pindu. Yaani mpaka aguswe. Arudi tena, arudi juu anatafuta nini? Huyo mshagala bagala.
Yaani kwisha kazi.
Mwisha kazi hataki tena. Lakini wa huku au pige mmoja. Kwanza akija maskani ambaye nimepiga 4. Nimepiga 6. Mpaka watu wanaanza kubishana, mwanangu nilipiga mpaka mwisho upepo mtupu. Ala, fanya mchezo ni wa Kinondoni hawezi kimoja tu pindu. Huku noma. Mundende ula hizo nguvu za mundende. Mtu anapiga 6. Ili mkumbusha mbali maskani.
Kuna chuma iko.
Mpe maiki.
Ai hauna.
Kimbia.
Iya. Yeah.
Yaani kuna chuma iko kikipewa ndani ya sisagi moja mtu kimbia.
Katoka nduki.
Atakufa.
Atakufa ala.
Munde inafanya
Akiambia wewe
Piga sita
kazi.
nini?
ndani ya kisagi moja afu mtu akimbia.
Kwenye mchezo nini? Yaani huko ndio ukiambia msingi kiuno. Mtu katoka nduki. Na akimpiga simu akimtakataa hata sitaki.
Yaani kachukua tu kaongea kafunga hivi nguo kaeka.
Wewe. Nduki. Wacha anamwona babani yuko na kanga tu. Vipi? Nguo kabeba kaeka hapa. Fanya mchezo nini? Nimechezea cha Kongo. Acha.
Vumbi la Kongo hilo.
Kuna waka moto. Hiyo vumbi la Kongo hilo. Moto unawaka.
Kwa yule mtu ambaye ni kuwarudisha sasa katika msingi wa kitaalamu,
Eh. Mm.
Pole shem.
mtu ambaye anaenda chini ya dakika 1 tunasema huyu mtu
Eh. Eh.
Au mwenye uume hafifu unasimama lakini unashindwa kuweza kuingia katika uke, ana tatizo la nguvu za kiume.
Okay.
Sawa sawa.
Hapo
Mtu ambaye uume unasimama lakini ni hafifu hauwezi kupenetrate katika uke, huyu ana tatizo la nguvu za kiume.
I see.
Lakini huyu pia naye anayemaliza haraka ana tatizo la nguvu za kiume. Lakini huyu anayemaliza haraka tumemweka kwamba ana tatizo lingine ukiachana na nguvu la kiume. Tatizo lake maalum tunasema huyu ana premature ejaculation. Yaani anawahi kufika mshindo, anawahi kufika kileleni haraka na amwacha mwenzake hewani. Mwanaume akifika kileleni mapema
Story ya Vera ile. Nakumbuka ile.
Story ya Vera. Mwanaume akifika kileleni, mwanaume akishafika kileleni anahitaji tena msisimko mpya ili aweze kurudi na kuweza kuingia katika uke wa mwanamke na kuweza kuendelea na tendo. Sasa utakuta sekunde 30 amefika kileleni, alafu anakuja tena uume unakuwa wima baada ya masaa 24 yajayo. Maana yake tena siku nyingine.
Hiyo Kinondoni moja hiyo.
Ndio hili pia tatizo. Kwa hiyo sasa hizi tunasema ni nini?
Hiyo Kinondoni hiyo. Hiyo moja mpaka masaa 24. Kino ndo kama zote yani.
Tunasema ni nini? Ni upungufu wa nguvu za kiume.
Mtanisamee watazamaji wa Kinondoni.
Hivyo basi changamoto kubwa ambayo tunaipata kubwa kwa watu ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, wale wengi wana matatizo ya kisaikolojia. 90% wana matatizo ya kisaikolojia. Na kikubwa zaidi tunaweka katika kundi kwamba chukulia kijana ambaye anafanya masturbation mara 5 mpaka 15 kwa siku, wapo ambao ukishafikia, yes, ukishafikia kupata sasa, ushakuwa addict, ushakuwa mraibu wa kujichua mwenyewe, unafanya mara 5 mpaka 15 kwa siku.
Hey.
Kwa ukishafikia hatua hiyo, unatoka katika ule ukawaida, ule uhalisia wa uume, yani mwanaume kushiriki na mwanamke katika ule ukawaida. Hapa mtu ambaye ashakuwa addict na masturbation anapata shida nyingine ya tatu sasa. Tunasema PA, performance anxiety, hofu, woga, wasiwasi wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa mfano baby ndi mke wangu, si ndio? Kabla sijashiriki naye tendo la ndoa naanza kuwaza, si nita perform, itakuwaje?
Sijui atanisikiaje.
Si leo itasimama kama vile itaenda wima mpya, yani unakuta
Au umekutana na demu mpya. Maana bado mwenyewe ukishaachana nao ndo unakwambia hana lolote, dakika sekunde tu kuisha. Sasa yale ndo unaanza kuyawaza.
sasa hiyo ni PA. Ni nini? Ni performance anxiety, tunasema hiyo ni shida. Lakini kwa nini watu wanafanya masturbation? Kwa sababu mbili. Ya kwanza kufidia. Ya pili ni nyongeza. Nyongeza ya nini?
Twende dokta, twende dokta. Ya kwanza nyongeza.
Ya kwanza ni kufidia. Tunasema ni complementary.
Kufidia.
Kwa sababu gani? Kwamba kiu yake inakuwa haijaisha baada ya kushiriki na mwenza wake.
Guys, hivi nyinyi mnakuwa msahau Vera alivyokuwa anasema, ndio anamchezea umo huyu.
Ndio umo umo yani.
Kwamba kama sijaridhika, kwani lazima
Kwa Vela
Lazima nijichezee,
nijichezee.
Jamaa acha
sijaridhika. Sio maana nakwambia dokta alivyokuwa master.
Kwa anataka complimentary.
ile ni compliment. Na complementary wanapenda zaidi wanawake. Sababu wanawake hususan walio kwenye ndoa, na hii complementary anaweza akafanya baada alikuwa anafanya Vela sio complementary, ile ni compensatory.
Ilikuwa ni ana compensate.
Ana compensate,
Itainua.
Okay.
Lakini complementary iko hivi.
Hajalizishwa kule.
Mkiwa wanawake wanapenda zaidi kufanya complementary akiwa anashiriki tendo la ndoa na wenzao. Pindi mwanaume unafanya na yeye anatumia viungo vyake baadhi kujichezea ili kuweza ile nafasi kuweza kuikava aweze kupata ile excitement ambayo anahitaji. Nyongeza ndo maarufu zaidi. Kwa sababu gani? Nyongeza, mtu umebakiwa na kiu. Kiu yako umebakia angani. Kwa unatumia nafasi yako kuweza kumalizia ile sehemu ambayo ndio ya Vela sasa hivi. Kwa hiyo anabakiwa na kiu, afiki mwisho.
Yeah.
Kwa anatumia sasa baadhi ya viungo vyake vya mwili kuweza kujichezea. Lakini wanawake wana aina 5 za masturbation, wanaume wana aina moja tu ya masturbation. Sasa hii aina 5 na nitaihesabu ni ndefu kidogo. Hivyo basi utakuta changamoto ya watu kuweza kujiridhisha wenyewe inasababishia kutoka katika uhalisia wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni sababu kubwa mno kwa vijana wa rika miaka 18 mpaka miaka 30 ambao wana tatizo la fanyaje la kujichua. Sasa basi wewe ukiwa na miaka 30 hujafa, miaka inaongezeka, utafika 40, 45, 47, 50, 55. Kwa nini kama hujapata matibabu, kwa nini usiendelee kuwa na hiyo shida? Kwa hiyo mtu anakuwa na nini? Na hiyo shida. Wale waliofikia hatua ya kuweza kuwa waraibu wa masturbation wanapata maradhi yafuatayo. Wanakuwa na mood disorders, wanakuwa na bipolar, wanakuwa na mood swing, hali zao za kuweza kuchangamana na watu zinakuwa hazipo. Yani kuna muda anakuwa fresh kama mwezi mchanga, kuna muda anakuwa yuko safi. Wanakumbana na maradhi ya utashi. Wanakumbana na maradhi ya wasiwasi, ndio hiyo anxieties.
Na tumezilenji katika asilimia. Mood disorder asilimia 33, personality disorder asilimia 46, anxiety disorder asilimia 46 vile vile. Kwa hiyo utakuta sasa mkanganyiko huu wa changamoto kadha wa kadha ambazo mtu anazipitia zinamfanya mwisho wa siku aweze kuangukia katika hali ya kuweza kushindwa kushiriki vyema tendo la ndoa akiwa na mwenza wake, na historia yake inaanza katika mapito haya. Kwenye wale wanaofanya premature ejaculation, kuna premature ambao watu wanazaliwa hivyo, ni inborn, amezaliwa hivyo, ni biological disorder. Yani mfumo wake wa homoni za uzazi zimezaliwa hivyo. Lakini kuna wengine, hiyo ni primary premature ejaculation. Kuna secondary premature ejaculation. Secondary inaanza baadaye. Ulizaliwa vizuri sana, lakini labda ukawa unatumia mihadarati, ukawa unafanya masturbation, ukawa na vurugu nyingine za maisha, ukaangukia, au unatumia mundende. Watu wanaotumia mundende baadaye sana sana wanapata hiyo athari.
Yeah.
Hiyo tunasema secondary premature ejaculation. Inakuja inamachua katika hatua ya pili. Lakini wanapata matibabu. 90% wanapata unasii, ushauri nasaha na saikolojia, kwa sababu walio wengi ni typical psychological issue. Typical psychological issue. Lakini wapo ambalo ni malazi ya kitabibu hospitalini, wana kwenye assessment pale wanaangalia wewe ni psychological au ni medical. Kama medical, kuna dawa ambazo wanatumia za kusisimua hormone neva zile za uzazi kwa muda, alafu baadaye unaingia katika counseling ili kuweza kurudi na kuweza ku come up katika hali yako ya kawaida. Kikubwa zaidi uoga, hiyo PA, performance anxiety inawasumbua zaidi watu wenye ambao wana shida ya nguvu za kiume. Mwenye dakika 1, mwenye dakika 15, wote wana shida. Na ni muda gani sasa kitaalamu unaruhusiwa baada ya mshindi wa kwanza kuweza kurudi? Sasa hapa tafiti za masuala ya sex zinachanganya kidogo, lakini wanakwambia ikiwa wengine wanarudi ndani ya dakika 30, wengine wanarudi ndani ya masaa 24. Kwa hiyo inategemea sasa na uimara wa mwili wako na ile namna gani umetunza mwili kwa ajili ya kuweza muda sahihi ukifika wa kuweza kushiriki na kufaidi tendo la ndoa ufike. Changamoto, watu wanatumia viungo vya uzazi kwenye matumizi mengine yasiyokuwa yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Wanaangukia katika maradhi mengine ya kitabibu na maradhi ya kisaikolojia.
Dokta naona ametupa bonge
Bonge la somo.
Bonge la darasa
la somo,
Bonge la darasa.
Kwa hiyo wanaotumia mundende wako kwenye huo mkumbo.
au sio? Basi nani makala mwishoni wameeleza tiba lishe ambazo zinaweza kusaidia, kwamba kuna makundi ya vyakula ambavyo wanaume wanapaswa kula angali mdogo ili kulinda nguvu zake, na vipo vya kuepukwa kama wanavyoshauri wataalamu wa lishe kutoka hospitali ya taaluma ya tiba Mloganzila, Teresia Thomas na Job Mbwilo. Ofisa lishe Teresia anasema ulaji wa protini, matunda na mlo kamili ndio dawa pekee ya kuhimili nguvu kwa mwanaume yeyote. Anasema ulaji wa samaki, kuku na nyama kiasi husaidia, kwani kuna chembechembe za acid ambazo husaidia utendaji kazi wa mwili na kuimarisha mishipa ya damu, ila isizidi sana ikaleta mafuta mwilini.
jinsi pweza.
Mazao ya samaki ikiwemo pweza, ngisi na mengineo husaidia pia.
Usione tu sasa wenzetu wa huku kila siku unamkuta baba mtu mzima yuko busy pale na naomba mchuzi bwana, lete mchuzi, lete ngisi pweza.
Eh? Wapi? Wapi?
Ngoma Temeke hiyo, shemo fikiri Kinondoni utakuta mtu anafanya vitu kama hivyo. Kinondoni anachokwenda kula nani Sato aliyetoka Mwanza na ndege asubuhi anamla jioni samaki moja shilingi 12,000 sio 15,000.
Bro, la kila siku.
Mabloila wanakula hivi.
Haya, kuna matunda vile vile ambayo na yenyewe unaweza ukayapata.
Mbagala kwa hawezi kuafford. Tikiti
Anasema of course tikiti maji na maparachichi ambayo yana folic acid na nishati mwilini na berries ambazo huwezesha msukumo wa damu mwilini.
nimeona parachichi.
Hivi berries zipo kweli?
Zipo.
Yeah,
Alafu nimekukumbuka bwana. Umo ameandika bwana na chocolate.
Mbegu za nani bwana?
Chocolate, yeah.
Chocolate nyeusi wameandika bwana.
Kwa hiyo tule.
Present nikakukumbuka.
Bila kusahau mbegu za maboga.
Haya.
Mbegu za maboga.
Acha umbea.
Bwana zinalika hizi.
Utakuja kusota.
Mbegu zenyewe tu.
Mbegu za maboga.
Chocolate hiyo vipi?
Of course.
Ni tamu by the way. Ni nzuri.
Mbegu za maboga yani zinalika tena
Mbegu za maboga.
Okay.
na umo na pia naona
Chocolate hiyo vipi?
Haya, basi nadhani tufikie mwisho na tukuachie wewe pia mwana SNS kama una lolote la kusema kuhusiana na mjadala huu kuhusiana na wanaume wa Kinondoni, kwa mujibu wa utafiti kwamba wana asilimia 24 wana tatizo hili.
bwana wanaume Kinondoni wana balaa. Amini Temeke.
Mimi naitwa Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Godfrey Rugambwa, Kwaheri pamoja na Dr.
Bye.
Chachu. Tukutane katika Midweek nyingine.
See you.